Basi tupate kuomba. Baba, katika jina la Bwana tunakushukuru kwa sababu unatupenda. Katika mpango wako wa wokovu ulituumba ili kwamba tusiingie dhambini. Lakini hata tulipoanguka dhambini bado ulituokoa. Ulimtuma mwanao pekee aweze kuja kujitolea na kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Sasa tunapoenda kujifunza neno lako, hebu kuwa pamoja nasi, uweze kutuongoza tuweze kujifunza, lakini tujifunze jinsi gani ambavyo miili hii uliyotupatia itumike kwa ajili ya sifa na utukufu kwa ajili yako. Niombe katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Kifurushi cha mhitaji. Halo. Mtu mmoja alikuwa anaishi mhitaji anayeomba. Anaishi katika pembeni ya ikulu. Yule mtu mwombaji alikuwa na mavazi yaliyochakaa. Alafu alikuwa na shida kweli kweli. Akiketi mlangoni mwa kasri la mfalme, akiwa amesimama pale au akilala, na mfalme alikuwa mkarimu, hajafukuzwa. Unajua wengine ukiwa kuna mtu ana shida, hutaki hata asogelee kwako. Wewe una shida gani? Nenda huko. Halo. Mfalme alikuwa mkarimu, wala hajamfukuza. Lakini yule muhitaji akiwa amekaa pale akasikia tangazo. Kutakuwa na sherehe. Mkisikia sherehe mnasikia harufu ya mnuso, si ndio? Sherehe nzuri ya kifalme. Sharti ni moja. Lazima uje na mavazi ya kifalme. Hello? Kwa hiyo ni royal garments. Hello, mavazi ya kifalme. Wanaingia wana na mabinti wa kifalme na mavazi ya kifalme. Jamaa akawaza, hii kitu nataka niingie hii. Naingiaje? Akili akaondoka akaanza kwenda kutafuta mavazi ya kifalme. Alafu njiani akati kama anatoka, ai! Ha! Amepata wazo. Amepata wazo zuri. Alafu anajishtukia mwenyewe ile wazo litakwenda kweli? Unajua wazo gani alipata? Nitarudi kwa mfalme nimwambie mfalme. Nitarudi kwa mfalme nimwambie mfalme, hebu naomba na kuomba chini ya miguu yako baba yangu. Iko sherehe yako, naomba kuingia. Mavazi ya mfalme ya kifalme sina. Naomba cheki cheki kule kama kuna vazi lolote la zamani liko kule ndani lililochoka choka. Naomba tu walau na mimi nivae maishani mwangu, wala ukoo wangu hakuna aliyeingiaga kwa sherehe ya mfalme. Walau nitoe hii nuksi kidogo. Halo, niingie humo ndani. Halo, unajua hilo lugha vijana wanaotumia ni walau nibahatishe, nipatiepo na mimi mara moja tu. Mfalme akamwangalia, akaona una ujasiri wa pekee. Jamaa akasema, leo unafukuzwa nini au unachukuliwa hatua? Baba, unisamehe, sitaki kukukwaza. Ni ombi tu, ikikupendeza. Mfalme akamwangalia, alafu akasema, mwanangu, hem njoo. Akamuita yule mfalme, yule mtoto wa mfalme, prince ambaye ndio mrithi yule. Akamwambia, hem njoo. Nenda naye chumbani kwako, mtafutie nguo huyo. Halo? Avae. Akaenda, kafungua lile kabati, nguo zikachekiwa pale, akapewa vazi moja safi. Akapewa, hebu jaribu hicho hilo. Akaona limemkaa. Unajua ile vile likikukaa mzee unapotembea nalo, Hii hapa, hii siku ya shughuli hii hapa, wataisoma namba, si ndio? Akalivaa likamkaa. Alafu mwana mfalme akamwambia, na habari njema kwako. Hilo vazi ni lako. Utavaa, itakuwa baki la kwako. Tumia, wala sio la kurudisha, ndio nimekupa. What? Mimi? Kumbuka amevua nguo zake zile, kifurushi cha nguo zake zile chafu zilizochakaa ziko pale chini, alafu anaambiwa, alafu akasema asante, alafu akaanza kutoka. Akishtuka namna hii akawaza hivi, kwa mfano mtoto wa mfalme akaamua amegeuza mawazo yake, itakuwaje? Akinyang'anya hii vazi nitakuwa sina nguo. Ngoja kwanza, tulia, pole pole, mdogo mdogo.
Akarudi akachukua nguo zake, akazikusanya kifurushi, akazishika namna hii. Hapo akaenda nazo. Akaenda nazo kwenye shughuli. Sasa anaogopea kwamba muda wote hizi nguo zikichukuliwa nitakuwa na nguo zangu, natunza nguo zangu mie. Akaanza kwenda nazo nguo zake. Sasa anawaza anaenda kwenye sherehe. Alipoenda kwenye sherehe, anafika kwenye sherehe, bado yuko na kifurushi cha nguo zake. Halo? Yuko na kifurushi cha nguo zake. Wenzake wanachukua sahani, wanashika msosi vizuri. Halo? Unajua vyombo, vitu vimewekwa. Vijana wanasema wapigwa vyombo vya maana hapo. Halo? Kuku zipo, nyama zipo, nini zipo, vitu vitamu, vinono vyote vipo. Anashindwa kuchukua msosi vizuri kwa sababu kifurushi kinamsumbua, kinamtesa. Kila anapokwenda, na baada mpaka anaenda mbele mpaka sherehe inaisha, sherehe hajaienjoy kwa sababu ya kifurushi cha nguo zake za kale zinamtesa. Unajua anaendelea kuvaa zile nguo za mfalme, watu wote wakafurahi kwa hey, jamaa amependeza, mzee ametokelezea, lakini yuko na kifurushi. Halo. Baada ya hapo yule jamaa mwenye suti ya vazi la kifalme bwana, ombaomba anayevaa nguo za kifalme, halo, lakini yuko na kifurushi. Baadaye wakasahau vazi la kifalme, wakawa wanawaza yule ombaomba mwenye kifurushi. Halo. Yumkini mimi na wewe ni kama yule ombaomba. Tumevuliwa dhambi zetu za kale, lakini tunang'ang'ania kubeba kifurushi. Halo. Shusha kifurushi. Tuombe. Baba, endelea kuongea nasi tunapojifunza kuhusu miili hii uliyotupatia, tuweze kuipokea na tuweze kuendana sasa na kusudi lako katika maisha yetu. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Afya ya jamii. Hivi wewe una afya ya kijamii? Unajua, mwisho wa somo langu ninategemea ya kwamba utamtumikia Mungu huku ukiwa umechangamka. Halo? Utasahau yale yote ya kale na utamtumikia Mungu kwa moyo huku umefanya nini? Umechangamka. Kuna wimbo mmoja waliimba watu wa Kinondoni. Mtajipanga hapa kabla sijamaliza somo, mwishoni hapa mtawimba ule wimbo wa mtumikiano Bwana huku wamechangamka. Halo? Tutamtumikia wote, lakini tukumbuke ya kwamba kuchangamka kwetu kuwe vile vile kiroho. Haleluya! Basi jiulize kuhusu afya ya jamii. Wakorintho wa pili sura ile ya 5 na ni fungu lile la 17. Wakorintho wa pili sura ya 5 fungu la 17. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Unasemaje watu wa Mungu? Ukiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama yamekuwa nini? Mapya. Hivi unajua kusudi la Mungu kutuumba, alitaka tuwe na afya, sio tu ya dini kwenye midomo. Jana tulizungumza kwa wale ambao tuna lahaja za Kikristo. Bwana asifiwe, Bwana apewe sifa, ndiyo mtumishi, baba. Lakini kwa matendo haiendani. Huna uhusiano mzuri na majirani zako, huna uhusiano mzuri na familia yako, huna uhusiano mzuri na hata na wewe mwenyewe. Afya inaanzia kwako. Unajua hata shuleni tunafundisha kwamba afya ni hali ya ukamilifu wa mtu kimwili, kiakili na kijamii. Utajiuliza kiroho? Kiroho inagusa mwili wako, kiroho inagusa jamii yako, kiroho inagusa na akili yako. Kwa hiyo ukifeli kiroho utajikuta na hizi zingine zimepita hivi. Halo, unajua napenda kuitumia hii lugha, vijana wananipata vizuri. Vijana pale ulipopunga mkono. Halo, na watu wazima wote punga mkono. Afya, unaweza kujiuliza, mwalimu, hivi mimi nina afya kimwili? Wengine wanafikiri kwamba kuwa na afya kimwili ni kuwa mnene sana au kuwa mwembamba sana. Wengine wanafikiri kwa afya kuwa kimwili, ukiwa na afya ya kimwili maana yake uwe hivi au uwe vila. Kuna viashiria kadha wa kadha vya kuona una afya ya kimwili. Mtu mwenye afya ya kimwili kwanza anaweza kuhimili mahitaji yake, anaweza kuendesha maisha yake bila msaada wa mtu mwingine kwenye kujitunza mwenyewe. Maana yake mwili wake unaweza kufanya kazi zako. Wangapi walipotoka waliangalia kuhusu chumba chao? Wengine unaondoka kama vile umenyofoka.
Halo? Alafu ukirudi jioni unaangalia hapa ni kwangu kweli? Halo? Wengine mpaka mtandikiwe, mfuliwe. Halo? Mtu ambaye ana afya ya kimwili anaweza kuendesha maisha yake. Viashiria, mwili wako unautunza. Unajua kuna mtu huwa anakutana na watu wanasema mimi nimekuwa mzito sana. Naambia mbona huo uzito uko kwenye akili yako zaidi kuliko kwenye mwili? Halo? Hivi unajua kila mtu ana uzito sahihi kwa urefu wake. Ni rahisi. Chukua urefu wako na uzito wako, vinapaswa viendane, lakini uzito wako unaweza kama unakaa na kilo 80 lakini sio kilo sahihi kwako. Halo? Huwa kuna kitu kinaitwa BMI. Unachukua uzito wako gawanya kwa 100, halo, alafu zidisha kwa lile jibu ulilopata, alafu unachukua urefu wako gawanya kwa 100, alafu chukua lile jibu zidisha kwa jibu ulilopata, maana yake una square. Alafu unachukua uzito wako gawanya kwa lile. Alafu kama hilo jibu limetokea chini ya 18.5, wewe ni underweight. Unapaswa kula vizuri, unapaswa kunywa maji ya kutosha, pata muda wa kupumzika, kapime na minyoo. Halo? Achana na stresi, haya maisha yanapita. Halo? Alafu kama uzito wako kutoka, kama jibu linatoka kuanzia 18.5 mpaka 24, hiyo inaitwa normal weight. Hii ya kwanza ilikuwa underweight. Halo? Underweight ni mbaya, wanaume tupo. Hata familia itakushinda. Halo? Halo? Majukumu mengine yatakushinda. Utajikuta ugonjwa wote ukija ni wewe wa kwanza. Malaria ikija ni wewe wa kwanza. Ikija sijui nini wewe ni wewe wa kwanza. Immunity iko chini kwa sababu uzito uko chini ya kiwango. Wanawake vile vile, ukifika wewe ni uko underweight alafu bado umekuja kuwa mjamzito, utapata shida. Kila saa ukitembea kwenye gari kidogo umezimia. Halo? Underweight sio nzuri. Alafu unashangaa wakati mwingine mtu ni underweight alafu anasema nyinyi mmezidi sana uzito na wewe pungua sana. Halo? Mwili wako viko viashiria vya ngozi yako. Ngozi ya mtu ambaye ana afya inakuwa naye yenyewe ina afya. Baba unaoga mara ngapi? Mama unaoga mara ngapi? Halo, unatunza ngozi katika hali ya usafi. Kiashiria kimojawapo, ngozi yenye afya. Afya ya mtu inaweza unamuona hata kwa muonekano wake. Mungu alitutazamia tuwe na afya. Wengine wanatumia vipodozi vingi sana, wanaitengeneza ngozi kuanzia nje kuja ndani badala ya kutengeneza kuanzia ndani kwenda nje. Kunywa maji ya kutosha, napata muda wa kupumzika, kula vizuri, na hata ngozi yako itakuwa kiashiria kizuri kwamba una afya. Kiashiria kingine, macho yako tukikuona, unawezekana una usingizi wa siku 3. Halo, ni kiashiria tunaweza kuona kuhusu afya yako. Vile vile, je, unakunywa maji? Uwezo wa kunywa maji na uwezo wa kucontrol ukojoaji. Kuna watu wakinywa maji tu sasa hivi hawawezi kukaa na maji mwilini, yanambana kweli kweli. Na kuna watu wakibanwa na mkojo, halo, hawawezi kuuhimili. Kabla hajafika chooni tayari ameshachuruza churusha churu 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 churu. Halo, au akikuta mtu ndani anasikia, ai, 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 ai. Unaweza kuhimili, kudhibiti mfumo wako. Ni zoezi ambalo unapaswa kulifanya. Halo? Je, appetite yako ni ya mtu mzima? Ni kiashiria cha afya ya mwili. Una appetite ya mtu mzima au unakula kidogo kiduchu? Kuna watu wanakula kidogo sana kwa kuogopa kupata obesity, wanasumbuliwa na tatizo la kisaikolojia linaitwa anorexia. Ni ulaji kidogo kupitiliza kwa hofu ya obesity, ya kupata uzito uliopitiliza, wakati wao wenyewe ni underweight. Nayo ni mbaya kwa afya. Wewe mtu mzima kula share ya mtu mzima. Alafu kuna watu wanasumbuliwa na tatizo jingine ambalo sio anorexia, ni bulimia. Hao ni wazee wa kufukia. Halo? Yaani akifika anapiga first course, main course, finishing na zote ni kama share ya mtu mzima. Halo? Alafu wanakula kupitiliza. Alafu wakishakula kupitiliza wanaogopa, nitakuwa obese. Alafu anazunguka nyuma ya nyumba anajitapisha, anarusha change. Wanajitapisha wenyewe. Mbele za watu wanaweza kula. Wanaitumia kula kama starehe ya kuondoa, kupambana na stress zako. Ukimkera kidogo, ngoja nikaitafutia nyama hii kitu.
Halo? Ukimkera nyumbani anaondoka anaenda buchani, anaagiza nusu kilo au kilo nzima na ugali na soda na nini, anavipiga vyote kwa hasira. Ni namna ya kujificha kutoka kwenye stress zake. Hilo ni tatizo. Je, viashiria vingine mwili. Je, unaweza kuhimili mazoezi? Kuna watu mara ya mwisho walifanya mazoezi sijui lini. Hebu tusimame kidogo wote. Oyo. Vijana tupo, watu wazima tupo. Hebu nyanyuka, jinyoshe kidogo. Halo. Jinyoshe basi kidogo, jinyoshe, jinyoshe. Aha. Haya, nyanyua mguu kidogo. Aha. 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 Haya kidogo tena. Twende. Twende. Haya tukae. Wengine watasema teacher wetu unachotuletea hapa. Sasa unanirudisha kule nilikokutoroka. Je, unaweza kufanya mazoezi? Mara ya mwisho umefanya lini mazoezi? Kila mmoja anahitaji mazoezi, uwezo na kiwango cha kuweza kuhimili mazoezi. Hivi vyote ni baadhi ya viashiria vya afya ya mwili. Lakini kuna afya yako binafsi au afya ya akili yako. Mtu mwenye afya binafsi, afya ya akili, uwezo wa kufikiri, unajitambuaje una afya binafsi? Unajitambuaje una afya katika akili yako? Jambo la kwanza, viashiria. Inawezekana kuna wagonjwa wengi ambao wako Mirembe Day kuliko walioko Mirembe Boarding. Halo? Nadhani tunaelewana eh? Muulize mwenzako, wewe mzima? Hebu mtingishe kidogo, vipi upo? Mwambie tuko pamoja. Tuko pamoja. Asante sana. Aya. Sasa afya ya akili. Mtu mwenye afya ya akili, anaweza kuhimili migongano binafsi. Ile kwa endelee kusogea hapa mbele. Anaweza kuhimili internal conflict. Anaweza kuhimili internal conflict. Anaweza kujiadjust mwenyewe. Yaani akikosea, akiomba msamaha na anaweza kujisamehe mwenyewe. Mtu mwenye afya ya akili anaweza kujiadjust mwenyewe anapo search identity. Yaani unabadilika uhusika, unavaa uhusika kulingana na mazingira sahihi. Ukiwa kwenye basi wewe ni abiria. Ukiwa nyumbani wewe ni baba au ni mama. Ukiwa chumbani wewe ni mume. Ukiwa kanisani ni mshiriki. Ukiingia ndani, halo, inawezekana ukiwa kiongozi hapo kanisa ni mzee wa kanisa au ni shemasi. Ukiingia nyumbani wewe ni mume na wewe ni baba, na ukiingia chumbani wewe ni mume. Halo. Sasa usije ukaingia kule sehemu ya mume unaingia kama shemasi. Halo. Unaambia mtumishi. Halo. Alafu utakuja hapa ulaumu wachungaji bure, mliniambia niwe mpole, lakini hujavaa uhusika. Hebu jiulize, mtu ambaye anapanda kwenye gari alafu dereva anaenda mwendo kasi, unasikia usitukimbize bwana digrii zetu. Digrii inahusikaje kwenye usafiri? Halo? Au unataka kuionyesha elimu yako sana kwa watu ambao haihitajiki. Uko tu actually, by the way, in fact na kadhalika. Yaani unataka kuonyesha wakati nilivyokuwa chuo kikuu, wakati hivi na hivi vinahusika, inahusu. Halo, unaweza kujiadjust na mazingira husika. Mtu mwenye afya ya akili, mwenye afya ya akili anajiamini, anajijua mwenyewe, anajua mahitaji yake, anajua matatizo yake na anajua malengo yake. Sasa hapa, a person knows himself, he knows his needs, he knows his or her problem, he knows his goals. Anajijua mwenyewe, anajua mahitaji yake, anajua matatizo yake, anajua malengo yake. Sasa wengi wanasema najijua mwenyewe. Yes, unajijua mwenyewe. Je, unajua mahitaji yako? Je, unavyojua mahitaji yako, unajua matatizo yako? Unawezekana unajua mwenyewe lakini hujui matatizo yako. Matatizo yako jamii inayajua zaidi kuliko wewe mwenyewe. Alafu wakikuangalia hivi unajiita Mkristo, lakini wanajua Ukristo wako unaanzia Ijumaa jioni unaisha Jumamosi jioni, na hapo katikati wewe ni nyang'au kama nyang'au wengine, nyang'au aliyependeza. Halo? Halo?
Una afya ya jamii, utaenda, tunaenda kwa uinjilisti, una uinjilisti unasema mmekuja na huyu, ingekuwa huyo hajaja tungebatizwa, lakini na huyu kanisa limeingiliwa. Halo? Kesho tutaendelea kutoka hapo kuhusu afya yako jamii. Lakini mtu huyu mwenye afya ya jamii anaweza kujitawala mwenyewe na anaweza kucope na stress. Kesho tutaendelea kutokea hapo. Tafadhali usije mwenyewe kesho, muite jirani yako, mlete rafiki yako, mkaribishe mwenzako. Wengine mmeacha waume zenu nyumbani, wengine mmeacha wake zenu nyumbani, wengine mmeacha watoto wenu nyumbani. Unatangulia mwenyewe, alafu unadhani hiyo mbingu unaingilia. Sasa mbingu zimefunguka, zimefunguka kwa ajili yako mwenyewe. Halo? Halo? Alafu unasema Bwana namuombea aweze kubadilika. Umefanya sehemu yako. Basi karibuni kwaya. Tumtumikie Mungu kwa moyo tukiwa tumechangamka. Hebu tupate kuomba. Naomba tuombe kwanza alafu ndio waanze kuimba. Tuombe. Baba, katika jina la Bwana, tunaomba tuweze kututumia wewe kama tutumie kama chombo. Tuweze kutumikia wewe tukiwa tumechangamka kwa moyo na furaha. Ni ombi letu kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Waliochoka
Maisha yako
yawe waweza tabasamu
furahi siku zote,
zote ndugu,
changamshe mwingine, huenda ataacha dhambi zake na arudi kwa Bwana.
mwingine leo Kwa Bwana wake.
Waburudishe
Waburudishe wenye shaka
zaidi walio maisha yako
waliochoka yawe ya mfano
kwa wale wamtumikiao Bwana.
Kwa kuchangamka. Tutamalizaje vita hii ya pekee ya kuachisha watu dhambi? Hakika
Pasipo furaha ya moyoni mwako kwanza,
ndugu, anza na tabasamu yako.
Furahi siku zote,
Zote ndugu,
changamshe mwingine, huenda ataacha dhambi zake na arudi kwa Bwana.
mwingine leo Kwa Bwana wake.
Waburudishe
Waburudishe wenye shaka
zaidi
waliochoka
maisha yako
yawe ya mfano
kwa wale wamtumikiao Bwana.
Kwa kuchangamka.
Furahi siku zote,
Siku zote ndugu,
changamshe mwingine, huenda ataacha Dhambi zake na arudi kwa Bwana, Waburudishe
mwingine leo wake. Waburudishe wenye shaka
zaidi
waliochoka.
Maisha yako
yawe ya mfano
kwa wale wamtumikiao Bwana.
Na kwa kuchangamka.
Furahi siku zote, umchangamshe mwingine, huenda ataacha dhambi zake na arudi kwa Bwana, Waburudishe
Siku zote ndugu, mwingine leo, kwa Bwana wake. Waburudishe wenye shaka
zaidi
waliochoka.
Maisha yako
yawe ya mfano
kwa wale wamtumikiao Bwana.
Na kwa kuchangamka.
Furahi siku zote, umchangamshe mwingine, huenda ataacha dhambi zake na arudi kwa Bwana, Waburudishe
Siku zote ndugu, mwingine leo, kwa Bwana wake. Waburudishe wenye shaka
zaidi
waliochoka.
Maisha yako
yawe ya mfano
kwa wale